Kipindi hiki ni kwa madhumuni ya kuelimisha pekee. Haina nia ya kuchukua nafasi ya matibabu na ushauri wa daktari wako. Ikiwa una changamoto zozote za kiafya, tafadhali muone daktari wako kwa ushauri na matibabu sahihi.
Afya ya akili imekuwa ni changamoto kubwa, na ubaya wake ni kwamba imekuwa ni sehemu kubwa ambayo watu wengi hawaiangalii. Na kwa nini hawaiangalii? Ni kwa sababu watu wengi wanaishi kwa mazoea. Wanasahau kwamba mwili kama mwili unaungana na akili yako kuweza kufanya kazi. Ni kama vile ambavyo unapokuta ukiendaga hospitali wanakuangalia damu, wakiangalia damu yako wanaangalia maana yake ufanyaji kazi wako wa mwili. Lakini pia akili yako inahusika sehemu kubwa sana kwenye hili swala. Kuna mfano mmoja ambao naweza nikaweza kuweka hapa ukaweza kujifunza kitu kupitia mfano. Kulikuwa na ofisi moja ambayo ni kampuni. Ile ofisi kulikuwa kuna HR ambayo tunamuitaga sisi human resource. Kumbuka watu wengi wanapofukuzwa kazi wanaenda kwa HR. Watu wengi wanapopata changamoto za kazini wanaenda kwa HR. Kwa maana hiyo watu wote wanamletea yule HR changamoto zao. Lakini kampuni kama kampuni ilikuwa iangalii pia afya ya akili au afya ya yule HR. Na akitoka nje wanategemea kila mtu HR awe mfano, akiwa na tabasamu, akiwa anaonesha jitihada na uboreshaji katika mazingira yote ya ofisi. Lakini yeye baada ya muda walipata taarifa HR alijiua. Wanakuja kushangaa HR kwa nini alijiua, ilikuwaje? Lakini kumbe kila mtu kuanzia uongozi wa juu mpaka chini walikuwa hawajui kwamba afya ya akili ni muhimu sana kwa kila mtu. Na hawakuwa wanaelewa kwamba kila wanapomletea matatizo yule HR hawezi kuwatatulia matatizo yao, yeye yale matatizo alikuwa anaweza kuyamudu vipi. Hivyo afya ya akili ni muhimu kuanzia uongozi mpaka kada zote za chini za wafanyakazi. Na mara nyingi huwa tunaamini kwamba mfanyakazi yeye ndo ana shida za afya ya akili. Hapana. Hadi viongozi wa kampuni au shirika au organization yoyote pia wao na hizo shida. Kwa maana hiyo usimuone bosi wako au nani ukahisi yeye hana shida ya akili. Mkumbuke kabla hajawa bosi yeye ni binadamu kwanza. Hivyo unachokipitia na anakipitia, lakini katika level nyingine kabisa. Sasa leo katika kipindi chetu tutajifunza kabisa cha kwanza kuhusiana na swala afya ya akili ni kitu gani, lakini pia vitu gani vinavyochangia ili swala la afya ya akili litokee kazini, na wewe kama unaweza ukachukua hatua gani, na kama una ofisi au ni kampuni au ni shirika, viongozi wachukue hatua gani zaweze kusaidia afya ya akili kwa wafanyakazi wao na uboreshaji wao wa kazi zao. Tutafungua na Dr. Eric, karibu sana.
Asante sana Dr. Hussein. Hii mada ya leo, hii mada ni nzito sana. Sababu mimi pia ni mfanyakazi na kusema ukweli siwezi kujitoa katika wale watu ambao naweza nikasema kwamba afya yangu ya akili wakati wa kazi iko vizuri sana.
Naam.
So mimi pia ni mfanyakazi na pia napitia changamoto zile zile ambazo kila mtu pia anazipitia. Na naweza nikasema wazi kwamba hata mimi pia kuna kipindi katika utendaji wangu wa kazi nimeshawahi kupitia changamoto ya afya yangu ya akili kutokuwa vizuri. Na kutokana na experience yangu kwa hizo changamoto ambazo nilikuwa nimezipitia, iliweza kunipa muongozo wa pia kuweza kuwashauri watu wengine, lakini pia kuwapa mwanga kuweza kuelewa mambo kadhaa ya muhimu sana. Kuna vitu viwili kwenye afya ya akili. Kwa ujumla, tunasema afya ya akili ni wewe kuwa vizuri kihisia, sawa, pia kimawazo.
Okay.
Hivyo vyote vinaingia sana kwenye swala la afya ya akili. Kwamba namna yako ya ufikiriaji je, iko sawa? Tunasema your thought. Lakini pia mambo ya unavyofanya kazi, utendaji wako, kwa maana ya unavyo behave, tunasema behavior wise. Na pia tunaangalia swala la kihisia ambao tunasema ni emotional well-being. Kwa hiyo hayo maeneo yanapokuwa yako vizuri, tunasema kwamba unakuwa na afya ya akili inakuwa ni nzuri. So unakuwa na good mental health status.
Okay.
Lakini pia kuna kingine ambacho watu hawakifahamu. Unaweza usiwe na afya nzuri ya akili, lakini hukawa bado haujafika kwenye na ugonjwa au tatizo la akili.
Okay.
Tunasema mental illness.
Naam.
So tukisema mental illness, kawaida tumezoea tunasema kwamba ni hali ya wewe kuwa na ugonjwa wa akili, kwamba tayari wewe sasa umekuwa mgonjwa. Na magonjwa mengi ya akili huwa tunasema huwa kunakuwa na vigezo ya sisi kutumia kusema kwamba hapo ulipofika hii sasa hivi umefika kwenye hatua ya ugonjwa.
Yeah.
Tunasema diagnostic criteria. Kwa hiyo kuna wale watu ambao unaweza kukuta bado hajafika kwenye hatua ya kuqualify kuwa mgonjwa, lakini afya yake ya akili ikawa haiko vizuri, kwamba una poor mental health lakini bado hujafikia kwenye mental illness.
Okay.
Na wengi sana katika mazingira yetu ya kazi tunajikuta tuko kwenye poor mental health, afya ya akili haiko vizuri, lakini bado hatujafikia hatua ya ugonjwa. Sasa kwa bahati mbaya, kwa sababu hatuna utaratibu wa kawaida wa kufuatilia afya ya akili ya wafanyakazi, unakuta anakuwa ana struggle na kuwa na poor mental health kwa muda mrefu, mpaka baadaye inafika hatua sasa anafikia hatua ya kuwa mgonjwa.
Okay. Okay.
Akishakuwa mgonjwa pale ndo sasa tunaanza kushtuka. Ah, mbona nanilia kama kachanganyikiwa, mbona nanilia siku hizi kama anaonekana anasonona.
Mm.
Pale ndo tunaanza kufanyeje? Tunaanza kushtuka. Lakini kumbe ni mtu ambaye kwa muda mrefu alikuwa anapitia changamoto ya kutokuwa na afya ya akili nzuri, ambayo sasa haijashughulikiwa wala hajapata msaada wa aina yoyote mpaka amefikia hatua ya kuwa mgonjwa. Na changamoto ya pili ya kufikia hatua ya kuwa mgonjwa, pale ndo mambo yanakuwa magumu sana tukiwa kwenye mazingira ya kazi. Kwa sababu cha kwanza, mtu akiwa na changamoto ya akili, tumezoea kufanya stigmatization.
Okay.
Yaani kwa mazingira yetu tu ya kawaida tumezoea kuwatenga.
Mm. Mm.
Yaani tunaona sio mtu wa kawaida kama watu wengine. Kwa hiyo ile hali ya kutengwa pia inawasababishia wale ambao wana zile changamoto, inakuwa ni ngumu sana kupata msaada kwa wale watu ambao alikuwa anategemea wawape msaada.
Mm.
Na hizo system zetu za kazini pia haziko vizuri kiasi cha kuweza kusupport mambo ya mental health. Kwa hiyo unakuta mtu labda atawekwa pembeni,
Mm. Mhm.
unaambiwa nenda katibiwe mpaka utakapokaa sawa utarudi. Kwa hiyo hakuna ile support ambayo inaweza ikasaidia watu kwa ujumla katika maeneo ya kazi ili kuweza kupambana na hizi changamoto. Kwa hiyo kwa ujumla nilikuwa napenda watu waelewe kwamba afya ya akili ikoje, lakini uhalisia wake katika mazingira yetu ya kazi, hasa kwenye mazingira yetu ya Kitanzania pia iko vipi.
Naam. Asante sana daktari. Na hapo umegusia kitu kizuri sana kwenye swala la utamaduni ambao unajengwa kwenye maofisi. Nadhani watu wengi kwenye mazingira ya ofisi hawaelewi ni vyanzo gani ambavyo vinawaleteleza wao kujiingia au kujiingiza wao au kujikuta wakiwa kwenye changamoto za kuweza kupata shida au afya ya akili yao kutokuwa nzuri. Unaweza kutuambia labda ni vitu gani ambavyo vinasababisha changamoto ya afya ya akili wakumbe watu wa ofisini mara kwa mara?
Daktari, changamoto ziko nyingi ambazo zinaweza zikapelekea hiyo hali.
Mm. Naam.
Nitajaribu kuziweka katika magrupu mawili mpaka matatu kwa ujumla.
Okay.
Tukizigawanya, kuna zile changamoto ambazo zinatokana na waajiri,
Mm.
kuna zile changamoto ambazo zinatokana na mazingira ya kazi, na kuna zile changamoto ambazo zinatokana na mwajiriwa mwenyewe.
Mm.
Kwa mfano kama mimi ni mwajiriwa, kuna zile changamoto ambazo zitakuwa ni za upande wangu mimi, kutakuwa kuna zile changamoto ambazo ni mazingira yale ya kazi ninayofanyia, lakini kutakuwa kuna changamoto za wale ambao wameniajiri, kama ni kiongozi wangu, kama ni mwenye kampuni na vitu kama hivyo.
Naam. Okay. Mm.
Kwa tukianzia kwa waajiri,
Yeah.
cha kwanza ni yale mahusiano ambayo yanakuwepo kati ya mwajiri na mwajiriwa. Kawaida tumezoea kuwa kwenye mazingira ya wale waajiri wetu au viongozi wetu wakiwa watu tu wa kutoa, yani tunasemaje, wanatoa miongozo, sio watu wa kuweza kutusikiliza sisi kama waajiriwa.
Mm. Mhm. Mhm.
Sawa. Kwa hiyo unakuta kwamba ninaweza nikawa napitia changamoto, lakini kutokana na ule uhusiano ambao upo kati ya mimi mwajiri na mwajiriwa wangu, ambao yeye ndio anaitengeneza kwa kiwango kikubwa, inanisababisha kwa namna fulani hata kama nikiwa na struggle sio rahisi mimi kuweza kumfikia Lakini pia sio rahisi yeye kuweza kutambua changamoto ambazo ninaweza kawa ninazipitia ili kunisaidia mimi kuweza kujiweka vizuri.
Mhm. Naam.
Kwa hiyo kwa ujumla ni cha kwanza ni uhusiano ambao unakuwepo kati ya mwajiri na mwajiriwa, ambao mara nyingi inakuwa determined na mwajiri.
Mhm. Naam.
Cha pili kwa upande wa mwajiri ni tunasemea zile sera, kwamba unaweza ukakuta ni culture ya kwenye ile ofisi, sawa, au kwenye mazingira yangu ya kazi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unakuta utaratibu ambao wao waliuweka, unakuta haina sehemu za kuweza kujali afya ya akili katika maeneo ya kazi.
Mhm.
Kwa ujumla, hata nitakapokuwa na changamoto ya afya ya akili kwa namna yoyote, sitoweza kujua nini cha kufanya, wapi pa kwenda na msaada gani niweze kupata ili iweze kunisaidia.
Mm.
Kwa hiyo kwa upande wa mwajiri mara nyingi hizo zinakuwa ni changamoto, kwa sababu wao ndio wanahusika kutengeneza yale mahusiano, lakini pia kutengeneza zile sera ambazo zinakuwa zinaongoza nini?
Naam. Mhm.
Zinaongoza mazingira ya kazi. Lakini kwa upande wa pili, yale mazingira yetu sasa ya kazi, work environment. Kwa sababu tayari kama hakuna sera, sawa, inamaanisha hata mazingira yangu ya kufanyia kazi hayatakuwa ni rahisi kuweza kunifacilitate niweze kupata msaada ninapokuwa na changamoto ya afya ya akili kwa namna moja au nyingine.
Mhm. Naam.
Kwa hiyo mazingira yangu ya kazi, either kwa hizo utamaduni ambazo zinakuwa zipo katika eneo la kazi, sawa, mahusiano ambayo yanakuwepo kati ya mimi na wafanyakazi wenzangu, ndio hizo zote zitakuwa zinachangia mazingira yangu ya kazi yasiwe very favorable mimi kuweza kupambana na afya yangu ya akili ikawa iko vizuri.
Mhm. Mhm.
Lakini pia kazi yenyewe, unaweza ukakuta labda kazi ina pressure kubwa ambayo mimi siwezi kuhandle, lakini nikienda kumwambia supervisor wangu inaweza ikawa ni changamoto.
Mhm.
Kwa hiyo unakuta ninakuwa kwenye mazingira ambayo mimi binafsi haifavor afya yangu ya akili kuwa vizuri.
Mhm.
Lakini mwisho kwa upande wangu mimi mwenyewe, sawa, unaweza ukakuta labda nina, sababu tunafanya kazi lakini pia tunaishi nyumbani.
Naam. Mhm.
Unaweza kukuta nina changamoto zangu mwenyewe za kiafya ambazo zinaweza zikapelekea afya yangu ya akili kutokuwa vizuri, labda nina shida ya pressure, nina shida ya sukari na hayo magonjwa ya muda mrefu. Hizo nyingi sana zinasababisha mtu afya yake ya akili kutokuwa vizuri, especially asipokuwa anapata support nzuri.
Mhm.
Lakini pia unaweza ukakuta labda mazingira yangu sasa ya nyumbani, labda mume, mke, watoto, nini, mahusiano yale yote yanaweza kawa kwa namna moja au nyingine ikawa inaweka afya yangu ya akili kutokuwa vizuri.
Mhm.
Kwa hiyo sehemu ambayo nakaa muda mrefu huwa ni eneo la kazi.
Mhm.
Na kama hakutakuwa na support system nzuri ya mimi kuweza kukabiliana na haya mambo yote na kuyaweka vizuri, manake sio rahisi mimi afya yangu ya akili kuwa vizuri.
Mhm. Naam.
Lakini hata ule uwezo wangu wa utendaji wa kazi unaweza ukawa unapungua kadri ya muda unavyozidi kwenda.
Mm.
Kwa hiyo naamini pia daktari, kwa upande wangu mimi naweza nikashare hizo. Lakini pia wewe pia kwa uzoefu wako najua kuna mambo kadhaa ambayo pia unajua inaweza ikawa inachangia, unaweza ukatusaidia.
Asante daktari. Umegusia pande tatu muhimu sana katika hili swala la afya ya akili katika mazingira ya kazi. Na kama ulivyogusia, nadhani watu wengi sana wanasahau kwamba asilimia 70 mpaka 80 ya maisha yao ni kazini. Watu wengi wanaofanya kazi. Na kama maisha yao yote maanake nyumbani wanaenda kulala. So wanachokibeba kutoka kazini wanakipeleka nyumbani. Mara nyingi mimi nasema nyumbani hapatengenezi stress au hizi shida za akili, ila wao wanachokileta nyumbani, unachokipeleka ndicho unachokipata. Kwa sababu nyumbani unaweza kuja huku ukaleta changamoto ulizopitia siku nzima leo.
Kweli.
Ukiangalia kwenye swala la utamaduni wa mazingira ya kazini, unajua unapokuwa kiongozi katika shirika au kampuni, wewe ni mfano wa kuigwa na wewe ndio unayetengeneza utamaduni mle ndani. Sasa kama kiongozi unakuta amekuja, mfano tu mzuri, amekuja hajasalimia mtu yoyote yule, kapita yuko ofisini, alichotoka ofisini kuja na kuanza kuwapigia watu kelele, kuwalaumu, kuonesha watu wanapofanya kazi vizuri labda hawasifii kuwapongeza kwamba mmefanya kazi vizuri. Mtu haonekani kwamba anaonekana anachokifanya, ila anapokosea kitu kidogo, yeye ndo wa kwanza kulaumiwa hicho kitu kidogo. Automatically, yani katika ile mazingira yule mtu anaanza kuwa anajisikia tofauti. Na nimeangalia sana mashirika mengi yakisisitiza watu kwenda kuwekewa kufanya mazoezi, kwamba nenda wanawalipia hadi gym, Nende gym ni kitu kizuri sana, lakini wanasahau kwamba ili mwili ufanye kazi vizuri inahitaji akili yako ifanye vizuri. Na mimi hayo makampuni na hayo mashirika ambayo nawalipia watu gym, nadhani mnaolipia mnaniona sasa hivi. Hebu niambieni, mkienda kulipia ni watu wangapi wanaendaga gym?
Ni wachache.
Yes. Ile tu inaonyesha jinsi gani kwamba haifanyi kazi hiyo plan au huo mpango kwamba watu wawe na afya ya mwili nzuri. Lakini kwa nini hawaendi? Ni kweli afya yao ya mwili ni nzuri sana, lakini kwa nini hawaendi gym? La, hawajiulizi kwa nini. Na ni kwa sababu wao pia wengi hawafahamu kuhusiana na swala la afya ya akili. Unajua, kama ulivyoongelea swala la stigma, ni watu wengi miaka ikipita na kupita ilikuwa ni kwamba mtu anapata stigma, utamwekea stigma fulani, akionekana ana shida ya akili tunajua anaenda Mirembe. Umetofautisha pale ya mental health illness na mental health. Yes. Na mtu kupata ugonjwa wa kupelekwa Mirembe, hiyo ni stage, yani ni hatua kubwa sana. Lakini watu wengi wanaumwa shida ya akili. Kwa maana cha kwanza, tamaduni kama ulivyosisitiza, mazingira ya kazi, tamaduni imejengwa vipi? Je, mtu anapokuja asubuhi anaipokeaje timu yake asubuhi? Je, anaelewa watu wanachopitia? Je, unapomuona mwenzako amekaa kimya, unaweza kujua, unajua kuna ile mtu akusalimia tu hivi, mambo mambo imeisha. Ila ile mambo nayo kusalimia sikuangalia hata usoni. Yaani mambo shwari. Ni je, nina nia kweli ya kujua uko salama? Uko kuna chochote naweza nikakushauri? Lakini kutokana na kazini ikionekana huyu mtu anaonekana na changamoto ya afya ya akili, aidha msongo wa mawazo, aidha ana hasira sana, inaonekana huyu mtu ni dhaifu. Kwa maana watu wengi wanaogopa kuonekana, niseme mimi na changamoto ninazopitia kwa sababu nitaonekana mimi dhaifu kazini. Nitaonekana mimi nalaumu sana.
Au naweza nikafukuzwa kazi kwa sababu sionekani kama nina ufanisi mzuri sana.
So watu wengi wanataka waonekane mimi ni bora ingawa wanaumia ndani. Lakini hii inatokana na mazingira au tamaduni za ile kampuni au shirika lile walilojenga wao. Lakini viongozi kama viongozi, mimi nasema kitu kimoja. Kuna msemo mmoja wa wazungu unasema, the way you do one thing is how you do everything. Kama tamaduni ya shirika au kampuni inafanya hivyo, inamaanisha viongozi wao wako hivyo wote. Lakini kule viongozi wakiwa wako tofauti, pia huku matunda yanaonekana. Na ni kama mwili. Kampuni au shirika kwa ujumla ni mwili. Ukiwa mwili wako unaumwa pua au sikio, mwili mzima unaumwa. Kwa maana ndani kukiwa na tamaduni mbaya kwenye kampuni au shirika, ile ni shirika zima linaharibika. Kwa maana hiyo hata uzalishaji wa shirika, efficiency inakuwa mbovu. Kama ulivyogusia upande wa pili kwenye familia, kama watu, kama mimi nasema hivi, kazi mojawapo ya kampuni au shirika ni kuweza kuwasaidia kuwaletea haya mafunzo wafanyakazi ili pia iwasaidie kwenye familia zao. Swala sio tu watu walipwe mishahara waende wakahudumie familia nini, a. Swala ni wao kuweza kuwasaidia mazingira yao ya kazini na nyumbani yaweze kuwasaidia kufanana na waweze kuwa wanazalisha vizuri na wawepo pale. So nadhani kwa ufupi mimi nitagusia hivyo kwenye vyanzo au visababishi vinavyotokea kwa watu kuleteleza changamoto za afya ya akili katika mazingira ya kazi.
Daktari, asante sana. Maana naamini kwa hayo maelezo tutakuwa tuna picha sahihi ya nini ambacho kinaendelea katika maeneo yetu ya kazi, hasa hasa kwa upande wa afya ya akili.
Naam.
Kwa sababu ni kitu ambacho yani kimesahaulika. Japokuwa kuna watu ambao sasa hivi wanafanya jitihada kubwa sana hapa Tanzania kusaidia iweze kutambulika na iweze kuchukuliwa maanani zaidi.
Naam.
Kwa hiyo nashukuru sana. Pengine tunaweza tukaangalizia zile dalili, tuseme dalili za kutokuwa na afya ya akili nzuri katika eneo la kazi. Labda daktari uanze kutuongoza, hebu unaweza ukatujuza dalili ambazo zinaweza zikatusaidia tukasema kwamba huyu ndugu yangu nahisi kwamba afya yake ya akili, sio kwamba nahisi anaumwa, kwa sababu hapo ndo tunapoanzaga kuharibu mambo. Usianze kumhisi mwenzako anaumwa, ila tu unaweza ukahisi kwamba labda afya yake ya akili inaweza ikawa kuna namna ana struggle. Ni vitu gani daktari?
Naam. Asante sana daktari. Dalili, nadhani kwenye dalili cha kwanza kabisa nataka mtu yoyote ambaye unasikiliza sasa hivi unaangalia hichi kipindi.
Kabla huja point au hujamsonta mtu, hujamuonyesha kidole mtu kwamba huyu ana dalili za afya ya akili, jiangalie wewe kwanza. Jiangalie wewe kwanza, okay, hivi vitu ninavyo? Ili uanze wewe kwanza kujitafutia tiba au msaada kabla kuanza kumuonyeshea mwenzio vidole kwamba wewe una changamoto.
Kwa hiyo daktari unasema ujifanyie check up.
Tumia vitu vichache hivi, ukiona una baadhi ya hivi vitu, jaribu kutafuta msaada.
Naam.
Jaribu kuonana na mtu, naenda kwa daktari muongee, au mtu ambaye wewe unamheshimu na unahisi anaweza akakusikiliza akakupa mwanga au mwongozo. Cha kwanza kabisa nataka mtu yote alipo ajiulize ni mara ngapi anapoamka asubuhi anashika simu yake kabla ya kujua familia yake imeamka salama au la. Yaani anaangalia na email na nini bila kujua mme, mke, mtoto au unaoishi nao ndani wako salama. Hiyo ni dalili mbaya sana. Cha pili, jiulize ulipo hapo, mara ngapi unatoka kazini, muda umeenda, ukirudi nyumbani bado unaendelea kufanya, muda ambao unatakiwa uwepo wewe kuweza kukaa na familia, unafanya vitu vingi vya ofisini. Ile inakuonesha kabisa huwezi kujimanage vitu vyako. Hiyo naongelea, jiulize maswali machache. Lakini moja ya dalili kubwa ni mtu kukasirika bila sababu mara kwa mara. Unapomwona mtu anakasirika au mtu amekujibu vibaya, usichukulie kwamba huyu mtu ananichukia mimi, hapana. Na wewe pia ukianza kuona kwamba mtu amekwambia vile ukakasirika, wewe jua pia wewe kwenye changamoto hiyo hiyo. Ndio tunaongelea swala kabla haujajua. Jaribu kujiuliza kwamba okay, huyu mtu ili aongea maneno, sioni sababu ya mimi naye kuongea, yani kuniambia maneno au kunikaripia, kuna shida nyingine tofauti.
Kuna jambo behind it.
Ni nini hicho kinachotokea? Kwa sababu kwa kitu ambacho nimekikosea au tulikuwa tunarekebishana, haikutakiwa kufika hapa tulipo. Kuna kitu. Kwa maana hiyo, mtu kukasirika mara kwa mara, anakujibu, anakuambia maneno mabaya, jua anaumwa. Msaidie, tafuta muda ambao yuko sawa au mtu wake wa karibu amshauri aweze kupata msaada. Hiyo ni dalili mojawapo. Dalili ya pili, wewe ulipo unayesikiliza au mwenzako anaweza kupata hii hali, ni kuchoka bila sababu. Yaani anafanya kitu kidogo kaisha choka. Unakutana na watu ambao unakuta amelala siku nzima, analala, usiku analala, ukikutana naye tu amekaa, hana la, anataka alale. Hiyo ni njia ya mwili kutafuta namna, yani anatafuta njia ya kuweza kukwepa anachokipitia kichwani. So anahisi akilala kidogo yale matatizo yanaondoka. Na hii pia inaeteleza changamoto kubwa ambayo watu wengi wanakuja kupata kitu kinaitwa addiction. Yes. Mtu anaenda kukaa kwenye pombe anakunywa muda mrefu kila siku, kila siku. Hiyo ni dalili ya shida ya afya ya akili. Kwa maana katika mazingira ya kazi, vitu vikuu ambavyo naweza kusisitiza, angalia hilo swala. Lakini pia mtu kujitenga na watu ofisini.
Muhimu sana.
Tunafanyaga zile shughuli za kiofisi. Jamani, leo tunaenda tukakimbie kiofisi. Yeye mtu amejitenga. Leo tuna lunch ya ofisi au dinner. Yeye anajitenga tofauti. Muda ambao mnakaa pamoja mfurahie, yeye anajitenga. Hizi zote ni dalili za shida ya afya ya akili. Uongozi kama uongozi inabidi iangalie huyo mtu kwa jicho la ukaribu zaidi, kuangalia njia ya kumsaidia, lakini sio kumnyoshia vidole kwamba fulani huwa anajitenga na sisi, fulani atakaye kuja. Jaribu kujua kwa nini huyu mtu anapitia hili swala.
Daktari hapo nashukuru sana.
Naam.
Sitakuwa na cha kuongezea sana, lakini kitu ambacho natamani watu waweze kukielewa sana hapa kwenye hili swala la dalili.
Naam.
Tujaribu kuwa wasikilizaji zaidi kuliko kuwa waongeaji.
Naam.
Kwa sababu ukiwa mwongeaji hautopata fursa ya kumsikiliza mwenzako anataka kusema nini. Pengine anataka kushare na wewe, labda kuna mambo mawili matatu hayako sawa.
Sawa.
Lakini kwa sababu wewe sio msikilizaji, unakuwa haumpi fursa yeye kuweza kukusikiliza.
Naam.
Kwa namna moja au nyingine, tunapojitahidi kuwa wasikilizaji, ni rahisi kutengeneza mazingira kwa watu wanaokuzunguka kuwa rahisi hata kuzungumza na wewe na kukuambia kile ambacho kinaendelea. Kwa hiyo tunapotengeneza hayo mazingira inakuwa ni rahisi sana hata kuanza kushare. Unaweza kukuta kuna mwingine anapitia kweli changamoto ya afya ya akili, lakini anatamani kuzungumza.
Naam. Yes.
Lakini kwa sababu wanaomzunguka sio wasikilizaji, ila ni wazungumzaji. Yaani inakuwa ni challenge kubwa kwake yeye kuweza sasa kuzungumza.
Kwa hiyo tukianza kujievaluate hizo changamoto, lakini pia hizo dalili ambazo umeziongelea, lakini cha mwisho naomba watu tujitahidi, tujaribu kuwa wasikilizaji zaidi ili tuweze kuwapa fursa wale watu ambao pengine wanaona sisi tunaweza tukawa msaada kwao, waweze kuitumia hiyo fursa tukawasikiliza na tukaweza kuwasaidia.
Sawa kabisa.
Daktari, nashukuru sana. Kwa hiyo mpaka hapo naamini watu wameweza kupata picha ya dalili ambazo pengine ukianza kuziona ni vyema unaweza ukatafuta namna ya kuweza kuzungumza au kumsaidia mwenzenu au hata kama ni wewe kuweza kupata msaada ili mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo daktari, hauwezi ukawa na afya mbaya ya akili na kusiwe na madhara.
Naam.
Hebu tuangazie zaidi sasa madhara ya kutokuwa na afya nzuri ya akili katika maeneo yetu ya kazi. Ni vitu gani haswa ambavyo vinaweza vikatokea au tuvitarajie vitatokea pale ambapo mtu anafanya kazi na afya yake ya akili haiko vizuri?
Daktari, nashukuru. Nashukuru kwa katika picha kubwa ukiangalia kwenye swala la madhara ambayo yanatokea kutokana na afya ya akili kutokuwa nzuri ni kwamba mimi naweza nikazigawanya katika magrupu mawili.
Sawa.
Grupu la kwanza katika mazingira ya ofisini au katika mazingira ya kazini, jinsi kazi au ofisi au kampuni inavyopata changamoto kubwa kutokana na huyu mtu kutokuwa katika afya yake ya akili nzuri. Lakini pia nitaichukulia hii upande kumwangalia huyu mtu katika maisha yake ya kawaida kila siku, yeye anatengeneza athara gani kwake au athari gani kwake. Katika mazingira ya kazi kunatengenezeka hichi kitu ambacho tunakisema, moja ya changamoto ambayo watu wanaipata tunasema presenteeism. Yaani presenteeism ni kitendo cha mtu kuwepo kazini, ndio kaja, lakini ufanyaji wake wa kazi unakuwa uko chini sana. Yaani yupo kama picha.
Kwa hiyo ni kwamba anaumwa lakini ili asionekane hayupo amekuja hivyo hivyo.
Na mara nyingi unakuta hata lile swala lake la uzalishaji katika tunachotegemea akiperform au akideliver ndani ya siku kinakuwa kiko chini. Kwa maana kampuni inaweza kumuona kama fulani ni mvivu. Uvivu sio ugonjwa, bali uvivu ni dalili ya kitu.
Dalili ya ugonjwa.
So mkimwona mtu, mara nyingi tunapenda kusema fulani mvivu mvivu, hapana. Jua kwa nini ni mvivu. Hamna mtu mvivu, hayupo. Yaani hilo swala la kusema mimi zamani na mimi nakuwa nakumbuka alikuwa anasema fulani mvivu, fulani mvivu, lakini uvivu, hakuna mtu mvivu duniani.
Kumbe alikuwa na struggle na mental health. Haya.
Asante. Kuna mtu anapitia kitu. Kwa maana unapomuona mtu mvivu, chunguza, msaidie. Na mara nyingi watu wengi wanakosa maana ya kile wanachokifanya, ndio anaanza kutengeneza dalili za uvivu. Lakini akijua kwa nini anakifanya anachokifanya, ndio inamuongoza. Mfano mzuri ningechukulia hapo hapo, watu wengi wana kampuni zina kitu zinaitwa SOPs. Lakini kampuni nyingi pia wafanyakazi hawajui SOP zao. So wanawekewa kazi juu ya kazi, hawajui kama ni kazi yangu au hii. So anajikuta anakuwa na vitu vingi, lakini pia hajui yeye ni kipi anachotakiwa kufanya.
Kwamba una majukumu lakini kwenye hayo majukumu haujui yako ni yapi. Kwa hiyo unaweza ukawa unafanya majukumu mengine sio yako. Una kazi nyingi kumbe zingine sio kazi zako.
Asante. Kwa sababu pia ule utaratibu hauuelewi.
Hauelewi.
Either ulipewa kwenye mkataba, mkataba upo nyumbani. No. Wakati ilipashwa uelekezwe. So kimoja ya kitu ambacho ni athara kwa katika kampuni au shirika ni kuwa mtu absenteeism. Kitendo cha mtu kuwepo lakini productivity inakuwa iko chini. Kampuni itamlaumu, itamfukuza kazi, lakini haijatibu ugonjwa kwa sababu mfanyakazi wake mwingine atatengeneza the same symptoms. Atafanya hivyo, utafukuza watu wangapi? Lakini unaweza kumfukuza huyo mtu ukamkuta yupo sehemu nyingine anafanya vizuri.
Anafanya vizuri. Ni kweli. Hiyo daktari, hiyo nakubaliana na wewe.
Huyu alikuwa kwangu, lakini kule mvivu, inakuwaje huku? Lakini kumbe kule wao kidogo labda uongozi wao wana upeo, wana mwanga kuhusiana na hili swala la afya ya akili. Wameweza kumsaidia, kumpa maana ya kazi anayofanya na kumwelekeza na kuweza kumtatulia matatizo au kumuonesha mwanga wa vitu mpaka kuwa pale. Na kingine ni ambacho kampuni nyingi zinapitia ni absenteeism, Ambazo pia katika profession yetu ya udaktari nadhani watu wengi wanakuja hospitali
Kuomba sick sheet, naomba ID daktari siku 2, naona kichwa kimegoma.
na wewe kama daktari umempima, unaona kabisa kila kitu chake kiko sawa, lakini anakwambia daktari anaumwa. Kwa maana wewe kichwani unamuelewa kwamba huyu mtu ana burnout.
Ana burnout, yes.
Yes. Iko yani alipo, unajua pesa huyu ninapomrudisha kazini ni changamoto.
Hatofanya kazi. Bora apumzike, labda anaweza aka re-energize.
So Time nyingine unatumia muda kumshauri vitu vya kufanya, kumsaidia. Lakini ofisini unapoona kuna muda unasema fulani anaumwaga kila mara tu, yeye kila mara ID anaumwa. Unapoona hizi dalili ni maana yake mtu ana changamoto.
Yes.
Na hasara hii huyu mtu anapokuwa hayupo, kampuni inapata hasara vipi? Production au uzalishaji unakuwa chini kwa sababu tunamtegemea fulani awepo. Mfano kwenye labda department yetu au idara yetu tunahitajika tuwe watu wawili, na ndio ofisi ilipiga mahesabu, wakiwa watu wawili ufanyaji wetu wa kazi utakuwa mzuri. Lakini akiwa mmoja hayupo tayari, kunakuwa na baadhi ya vitu kuchelewa, tunaweza kukwamisha baadhi ya uzalishaji wa ofisi ambao pia upatikanaji au tunasema nini revenue ya ofisi ikashuka. Hicho ni kitu kingine cha pili ambacho ni hasara katika kampuni kama kampuni.
Phone.
Na nyingine ambayo inatokea pia ni kampuni kupunguza au kukosa wale tunasema sisi wateja au watu wanaofanya nao wanaotegemea huduma kwa kutokana kwamba nini, upatikanaji wa zile huduma, wanaotoa huduma hawako vizuri.
Wako vizuri.
So
So tuseme quality of services, ubora wa huduma unakuwa hauko vizuri kwa sababu watoa huduma wanaumwa, akili yao haiko vizuri.
Aha. Haiko vizuri.
Ya, na hiyo ni kweli kwa sababu unajua kuna muda unaweza ukakuta mgonjwa amekuja, amekutana labda na mtu wa reception au amekutana na mtu wa pharmacy au amekutana na mimi daktari, lakini jinsi ambavyo nimeengage naye au kuzungumza naye mpaka mgonjwa mwingine anashangaa, kwani huyu jamaa mimi nimemkosea nini? Kwani huyu daktari leo mbona namuona kila, kwani leo nimemkosea, mbona sioni hata nimemkosea nini? Kwa sababu mimi nina changamoto zangu na nina struggle na ninashindwa jinsi ya kuzihandle. Kwa hiyo inanipelekea like ninavyo respond kwa watu wengine inakuwa sio sahihi. Kwa hiyo at the end of the day huduma yangu kwa yule mtu inakuwa ni changamoto. Na hii ina affect sana wale wanaotoa huduma. Unajua bora achana tu na wauza bidhaa, lakini wanaotoa shughuli za huduma kama sisi madaktari au watu wa sekta afya au sekta zote za huduma, inaathiri kwa kiwango kikubwa kwa sababu unakutana na wale watu moja kwa moja.
Na hapo daktari umeongelea vizuri sana kwenye swala la huduma. Hata kampuni ambazo zinauza bidhaa kuna watu wanaitwaga watu wa sales. Yes. Maanake na sales maanake anaenda kufanya marketing ili aweze kufanya hizo sales.
Yeah.
Kuna timu ya marketing na timu ya sales. Ndio. Timu ya marketing kama afya yao haiko vizuri, utasema kila siku bwana marketing tunafanya lakini hazileti chochote.
Hazileti chochote.
Kwa sababu yule mtu anaona ni kama vile ni to do list natakiwa nifanye. Yani haina passion, haina yule mtu hana intention na kile kitu anachokifanya. Kwa maana kwenye swala zima la hawa watu na kama kampuni au viongozi watalalamika kila siku kampuni yangu inafeli. Lakini naonaga pia watu wengi wanaomiliki hizi kampuni huwa hawafikirii kwamba wao hawapo kwenye, yani tuseme kama ni vitani, wao hawapo chini kule kwenye vita na kupigana, wenyewe wako ofisini. Wanapokuja kulalamika hatufanyi sales, haujajua yule mtu anapitia nini kule. Jaribu kama kiongozi kutoa support kwa wale watu wako wa chini, wasaidie. Na lakini nimekuja kugundua pia kwa nini wanashindwa kusaidia. Ni kwa sababu wao viongozi pia hawana elimu ya hili swala.
Yeah.
Na ndio maana mwanzoni pale nilisema sentence kwanza, kabla ya kumwangalia mwenzio, jiangalie wewe mwenyewe.
Jiangalie mwenyewe.
Je, mimi nina mapungufu yangu katika afya yangu ya akili?
Mpaka hapo ninaamini kwamba umeweza kupata mambo ya muhimu sana ya kuzingatia kwenye swala la afya ya akili katika eneo lako la kazi. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo tumevizungumzia hapa, ukiweza kuvichukulia maanani, ni rahisi sana kuweza kuanza kupiga hatua ya kuhakikisha afya yako ya akili inaweza kuwa nzuri kadri ya muda unavyozidi kwenda, na ikakusaidia ufanisi wako wa kazi ukawa mzuri zaidi ukilinganisha na kabla ambavyo Ulikuwa hujaanza kuchukua hizo hatua. Kwa hiyo mpaka hapo ninaamini kwamba tumeweza kukusaidia kwa namna moja au nyingine kuelewa afya ya akili katika eneo la kazi kwa kiwango chake. Na tunaamini kwamba episode inayofuata, tunakusihi usikose episode inayofuata, kwa sababu tutaongelea zaidi kwa yule mtu ambaye ana changamoto ya afya ya akili katika eneo la kazi, nini aweze kukifanya, anahitaji kupata msaada gani, na pia ofisi kama ofisi inatakiwa iwajibike vipi ili kuweza kumsaidia huyu mtu kuweza kuweka afya yake ya akili ikawa vizuri. Mimi naitwa Dr. Eric George Otieno, nilikuwa na Dr. Hussein Meibu kwenye Afya Njema The Podcast, na mpaka wakati mwingine, karibu sana kwenye Afya Njema The Podcast.
GavooMedia, pamojahatuakwahatua.